Asante sana wababe wa kivita, basi na historia ya dunia na wale wote ambao wamekuwa wakitufuatilia. Kikubwa zaidi ni kwamba inaonekana wazi kwamba viongozi wengi ambao walizalaulika mwanzoni, viongozi wengi ambao walipuuzwa mwanzoni, basi historia inatukumbusha kwamba viongozi hawa waliodharaulika na kupuuzwa ndio walikuja kufanya mambo makubwa sana katika mataifa yao. Viongozi wengi ambao walipuuzwa na kudharaulika na kuonekana hawana maana ama hawafai kabisa, basi ndo walikuja kuonekana kwamba wamefanya makubwa mno ya kushangaza katika mataifa yao au katika jamii zao. Kwa mfano mdogo tu, hata kipindi ambapo aliyekuwa rais wa awamu ya tano ya sita hayati huyu John Pombe Joseph Magufuli, kipindi anaingia madarakani, kuna ambao walikuwa wanamfahamu tayari kwamba anaweza akafanya vizuri, lakini kuna ambao pia walikuwa wanahisi hataweza, walimpuuza. Lakini mbali na mapungufu yote ambayo alikuwa nayo yeye ama kama binadamu, basi alijitahidi kwa kiasi chake, alifanya mambo makubwa sana kwa muda mfupi tu, ukiachia mbali mambo katika mambo mengine huko katika ulimwengu wa kisiasa, kwa sababu Magufuli alikuwa ni mtu mwenye haiba ya ujamaa. Wajamaa mara nyingi sio wanademokrasia, ni watu wa vitendo. Wajamaa mara nyingi sio wanademokrasia, ni watu wa vitendo, sababu wanademokrasia wana maneno mengi, waongo waongo, muda mwingi wanaongea mengi alafu utekelezaji ni mdogo sana. Sasa alifanya makubwa, lakini pia mwanzoni kidogo alidharaulika. Na ukija katika upande wa viongozi wakubwa wengine duniani waliofanya makubwa, walivyokuwa wanaingia madarakani walidharaulika sana. Ukiangalia hata Adolf Alois Hitler, kiongozi ambaye nimekuwa nikimzungumza sana katika makala zangu, katika chambuzi zangu, hata ndani ya Baba wa Kivita na historia ya dunia, na kuna makala pia ambayo inamzungumzia Hitler kuanzia utotoni mpaka kuanzia akiwa tumboni mpaka pale alipopotea ulimwenguni. Ukisoma vizuri historia ya Adolf Hitler katika makala hiyo, mwanzoni alidharaulika sana, hata akiwa shuleni alidharaulika sana. Wenzake hawakumpenda sana Adolf Hitler akiwa shuleni, wenzake wengi walimnyanyapaa sana na kumdharau sana na kumsengenya sana, kwa sababu pia alikuwa anatoka katika familia ya kimaskini, familia ya watu wa chini. Wazazi wake wa Adolf Hitler walikuwa wanafanya kazi katika makampuni, katika taasisi za Wayahudi miaka hiyo. Ndio maana hakufanya vizuri shuleni kwa sababu hakupendwa sana, alidharaulika sana. Ni kama vile walikuwa wanamuona kama Adolf Hitler kama ni mtoto wa mtaani hivyo, ombaomba, asiyekuwa na mama wala baba, asiyejua mbele wala nyuma. Hitler pia alidharaulika sana. Hata kipindi anaomba nafasi ya kuingia jeshini, kipindi Adolf Hitler anaomba nafasi ya kuingia jeshini pia vile vile walimuona kama vile ni baby face hivi, kwa sura fulani hivi kama ya kike kike hivi, mtoto wa kiume lakini mrembo mrembo. Hitler alionekana kama mrembo mrembo hivi, yaani mwanaume, lakini walikuwa wenzake au wanamuona kama vile ni mtoto wa kike lakini kumbe ni mwanaume. Walimdharau sana Adolf Hitler kipindi anakuwa katika harakati zake za kujitafuta kama yeye ni nani. Alidharaulika sana, hakubalika sana. Kwa hata mwanzoni kabisa alivyojiunga na chama cha wafanyakazi nchini Ujerumani, pia vile vile hawakumwamini sana. Aliyeona kipaji cha Adolf Hitler na akaona anafaa kwamba ni kiongozi makini, mwenye nguvu, mwenye uwezo, mwenye maono ya muda mrefu, alikuwa ni mtu mmoja Antonio Draxler. Na Draxler alikuwa amezeeka mno, lakini alimuona Hitler kama anafaa. Na pia hata kwenye uchaguzi wa Ujerumani wa mwaka 1932 kuelekea 33, Hitler hawakumkubali sana na hakufanikiwa kushinda mpaka pale aliposhinda kupitia wabunge mwaka 1933, ndipo alipoingia madarakani kwa nguvu ya bunge. Maana chama cha Hitler kilipata wabunge wengi sana. Kwa hivyo yeye aliingia madarakani kwa nguvu ya wabunge wake mwenyewe. Kwa hiyo mwanzoni pia alizaraulika mno, walifikiri hataweza. Na ndio maana umoja wa kimataifa kipindi kile, The League of Nations, Versailles Paris Settlements na umoja wa Ulaya na Marekani pia kwa ujumla walijua Hitler hataweza. Walijua anahangaika tu huyu, wanakampuuza puuza. Walivyompuuza baadaye kuja akawageuka. Wamempuuza kwa miaka 10, wamekuja kushtuka kwamba Hitler alikuwa ni nyang'au, alikuwa ni mtu ambaye hafai, mtu ambaye ni jasiri, mbabe, mtata, mtabe. Wamekuja kushtuka tayari, wanasema Waswahili kwamba kulikuwa kumeshakucha. Akaanzisha vita vya pili vya dunia, vita ambavyo vilidumu kwa kipindi cha miaka 6. Huyo ni Adolf Hitler. Pia mwenyewe mwanzoni alizaraulika, lakini mwishoni akafanya maajabu yake. Sasa mpaka sasa hivi anakumbukwa. Na ni mmoja ya mtu ambaye anaogopwa mno. Anaogopa mno barani Ulaya. Japo alishakufa, lakini Hitler bado anaogopa. Bado mzimu wa Hitler bado unaisumbua dunia. Na mtu mwingine ambaye alizaraulika sana mwanzoni, hata ukimzungumzia, naomba nimzungumzie sasa Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki. Putin mtaani kipindi anakuwa alikuwa ni mtata kidogo, yale maisha ya ujana yale mtaani nini, anasumbua sumbua. Kwenye umri wa miaka 13, 14, 15, 16 alikuwa kidogo mkorofi mkorofi, mtata kidogo. Alikuwa anapenda sana ngumi, mkorofi mkorofi, kwa sababu pia hata mtaa ambao Hitler amekulia, mtaa ambao Hitler ni mtaa wa wauni. Hitler amekuwa na mtaa wa wauni, mtaa wa kwangu pakavu, tia maji, tia mchuzi, mtaa ambao unaishi watu maskini wa chini, mtaa wa radicals, wasumbufu. Ndiko ambako Hitler pia alikuwa amekulia huko. Nani, no, Mussolini, nani, Putin alikuwa amekulia huko. Sasa Putin mwenyewe pia maisha yake ya mwanzoni hakuwa mtu ambaye anaogopwa sana. Na hata alivyoenda kusoma baadaye akafanikiwa, hakupewa kazi kubwa sana. Hitler alikuwa ni jasusi ama shushushu huko Ulaya Mashariki, Ujerumani Mashariki. Kwa hiyo hakuwa ni mtu ambaye anaaminika sana. Na pia Hitler na no, samahani, namzungumzia Putin alikuwa ni shushushu ama jasusi huko Ulaya Mashariki, hususan nchini Ujerumani. Na Putin huyu hata mwanzoni pia yeye na rafiki yake Lukashenko, Peter Lukashenko huyu namzungumzia kiongozi mtata ama dikteta aliyebakia Ulaya, namzungumzia kiongozi wa Belarus. Yeye mwenyewe pia wote hawa yeye kiongozi wa Belarus na Vladimir Putin wote hawa walikuwa ni walinzi wa mipakani hapo mwanzoni kabla hawajawa walinzi wa mipakani. Basi wakawa ni majasusi huko Ulaya Mashariki miaka hiyo ya 75, miaka ya 80 na mpaka miaka ya 90 pale Umoja wa Kisovieti ulipoanguka. Kwa hiyo Vladimir Putin mwenyewe pia hakuwahi kuwa mtu ambaye anakubalika sana mwanzoni, na hakuwahi kuwa mtu ambaye ni very famous, aliyefahamika sana kwa kazi tukuka. Ni mtu ambaye ni mtu wa kawaida mno mpaka miaka ya 80, kwa ni mtu wa kawaida mno. Hakuwa ni mtu ambaye alikubalika sana ama wengi walimpenda ama wengi walimfahamu, hapana, kwa sababu yeye alikuwa ni walinzi wa mipakani ama mashushushu ama majasusi huko Ulaya Mashariki, yeye na ndugu yake Lukashenko, kiongozi wa Belarus. Sasa baada ya kuanguka kwa Umoja wa Kisovieti mwaka 1999, 91, 99, Boris Yeltsin mambo yalikuwa ni magumu sana. Boris Yeltsin mambo yalimshinda. Boris Yeltsin, uchumi wa Urusi ulikuwa unakufa. Uhaba wa chakula, uchumi umeyumba, njaa, mtikisiko wa kiuchumi. Urusi ilikuwa iko katika hali mbaya sana miaka ya 80 mpaka 99. Mpaka pale sasa Boris Yeltsin ndipo akaona atafute mtu ambaye ni msafi, mtu ambaye hana doa, mtu ambaye amekamilika, mtu ambaye hafahamiki sana, mtu ambaye ni msafi. Ndipo tukaona Boris Yeltsin akashauriwa na baadhi ya washauri wake kwamba yupo mtu mmoja hana doa, yuko mtu mmoja huyu yeye hana baya, yuko mtu mmoja ambaye yeye hata akifa huenda asioze, kama wanavyosema Waswahili wa sasa hivi, kumpamba mtu, kumpa sifa ambazo sio zake. Sasa baadaye kidogo ndo Boris Yeltsin akamuita Putin Ikulu, akaenda Ikulu Putin. Baadaye Putin akateuliwa kuwa waziri mkuu kwa mara ya kwanza mwaka 1994.
1999 kwa mara ya kwanza. Mwaka 1999 Putin akawa ameteuliwa kuwa waziri mkuu wa Urusi. Hata hivyo bado wananchi wa Urusi na dunia kwa ujumla wakaona huyu, walimdharau Putin. Kwa hiyo kipindi anaingia madarakani alidharaulika. Kwanza ukimwangalia mwenyewe kipindi hicho bado ni mrembo mrembo tu, mtu ambaye hatishi, sura ya kawaida, hana makuu, hana mambo mengi. Kwa hiyo hata Warusi, hata wananchi wa Urusi wenyewe wa kipindi kile, wananchi wa Urusi wenyewe wa kipindi kile, viongozi wa Urusi wa kipindi hicho walimdharau sana Putin, wasema kwamba Boris Yeltsin amechagua kiongozi wa hovyo, kiongozi wa ajabu. Kwa hiyo Putin mwanzoni kabisa alidharaulika sana. Na ndio maana Umoja wa Ulaya ulikuwa hauna shida na Urusi miaka 2000. Hauna shida kabisa na Urusi. Sababu Putin ulikuwa anahisi mtu ambaye hajiwezi kiivo, hawezi itikisa dunia, hawezi kutikisa Umoja wa Ulaya, hawezi kumtia jamba jamba Marekani, hawezi rudisha heshima ya Urusi. Sababu watu wengi waliamini kwamba Urusi imeshakufa. Urusi imeshakufa. Punde tu baada ya kusambaratika kwa Umoja wa Kisovieti, watu wengi waliamini kwamba Urusi imeshakufa. Kwa hiyo waliamini kwamba Urusi haiwezi nyenyuka tena, haiwezi kusimama tena kama taifa kubwa, haiwezi hata kidogo. Kwa hiyo kumbe walikuwa wanajidanganya. Putin akaingia madarakani, taratibu, mwisho wa siku basi wakamdharau, walivyompuuza tu Putin, taratibu sana wakawa wanamwalika kwenye vikao vyao, wanaongea naye, wanataka Putin afanye wanavyotaka wao, sababu walifikiri Putin ni mdebwedo, walifikiri Putin ni mtu wa kawaida, wakawa wanampa mikakati yao, wanampangia nini cha kufanya. Kumbe mwenzao yuko tofauti. Kumbe Putin amebeba maono ya Urusi. Kumbe amebeba maono sio tu ya Urusi, maono ya dunia kwa ujumla, kwa sababu wengi walimpuuza. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba wakashangaa taratibu sana mwaka 2008 anavamia Georgia. 2008 anavamia Georgia Urusi. Anaipiga Georgia yote na mpaka baadhi ya majimbo ya Georgia yanajitenga na kuwa upande wa Urusi. Ndipo walipoanza kuona kumbe mtu ambaye huyu ambaye yuko madarakani sio mtu wa kawaida. Baada ya Putin mwaka 2008 kuvamia Georgia, na pia baada ya Putin kushinda vita na Chechnya mwaka 2007. Vita kati ya Urusi na Chechnya, aliyemaliza mgogoro wa Urusi na Chechnya ni Putin mwenyewe mwaka 2007. Na Chechnya ikawa sehemu ya Urusi. Ndio wakina Ramzan Kadyrov wakawa upande wa Urusi. Ramzan Kadyrov anakuambia Putin ni mtakatifu wa vita. Anakuambia Putin ni mtakatifu wa vita. Hakuna mtu kama Putin. Na anasema yeye kama Kadyrov, kitu pekee ambacho anacho ni kuilinda Urusi.